Sasa inawezekana ikafikia time ambapo hata wale ambao waliombea penzi la Fayma kurudi kati yake yeye pamoja na Rayvanny sasa hivi wakawa wanakasirishwa pamoja na vitu ambavyo amekuwa akizifanya. Kuna time ambapo wako raia wanaweza kaamini sasa wewe umeota mbawa. Nafikiri kauli si ngeni, kauli hii wewe kuisikia kwa watu wanasemaga sasa hivi tunaona mtoto kama mwota mbawa hivi. Yaani kuna ile kujigamba mpaka unaboa, ndio kitu ambacho sasa hivi tumekuwa tukikiona kwa Fayma mwenyewe, lakini pia kwa Paula mtoto wa Kajala. Kila mtu amekuwa akijitamba sana. Sasa mafansi ni watu ambao wakikuchoka utaenjoy na show. Moja kati ya jamaa aliandika ujumbe hapa, kumlazi kwa sababu jina lake sitolitaja, anasema hii tabia ya Vanny Boy kutangatanga kwenye mahusiano ambayo ameifanya hapa nyuma, kuachana mpaka na bibie Fahyvanny, ni alikuwa kama anapelekewa huu moto, alikuwa ameambukizwa na WCB kwa sababu wanapenda sana kiki. Si maneno yangu, kuna mshikaji kadumbukiza hilo, mimi sitaki kumtaja jina lake. Anasema ndio maana Vanny Boy alivyojitoa sasa hivi WCB ametulia na mwanamke wake ambaye wengi tulimfahamu kwamba walipendana, lakini ilikuwa inabidi waachane ili aendelee kutrendi kwenye game ya Bongo Flava. Unafahamu vile ambavyo ndugu zetu Wasafi wamekuwa wakifanya, lakini mimi I'm not sure kama ina ukweli hii mwanangu, ila imebidi nikazie kwa sababu wewe umezungumza au vipi? So raia wenzako wafahamu pia kwamba kuna wana ambao wanaaminia kwamba inawezekana hili penzi la Fahyvanny kuvunjika eti na Rayvanny inawezekana pia ni moto wa WCB, ambapo aliona kama jamaa baada ya kuzaa na Fahyvanny hivi alikuwa amepoa, kwa hiyo ikabidi wamtie moto hivi ampate mtoto wa Kajala Paula ili mambo yawe mwake mwake, au vipi? Hayo si ya kwangu bwana, na mimi nimeamua nikazie. Mimi nakurudisha kwenye jambo ambalo nitakuwa lifahamu siku hii ya leo, ambalo mimi pia limeniwia vigumu kukaa nalo moyoni, inabidi tufahamishane wanafamilia hapa. Sasa leo kuna picha ambayo ameiposti bibie mwenyewe Fahyvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale ndani ameandika maneno yafuatayo kwamba mimi ni pisikali sana, unajua zile, sijui tunaelewana, yani maneno fulani mafupi afu ya kwenda, yani ameandika hivi kwamba yeye ni pisi kali. Yani kuna picha ambayo ameposti sura yake alafu pembeni kaandika kwamba yeye ni pisikali ile kinoma noma. Sasa kuna wana wamekuja juu hapa, kuna jamaa anasema huyu jamaa ndo amefanya hali ya hewa ichafuke. Kuna jamaa amechukua ile picha akaposti afu akaandika maneno fulani ambayo ni ya kistaarabu for sure, lakini ni maneno ambayo inahitaji uwe na roho ngumu pia kuyavumilia. Mwamba anasema piskali huaga hazina tabia ya kulilia wanaume, bali wanaume huwa wanajirudisha wenyewe. Ili mkata sana bibi Fayma kwa siku hii ya leo. Mi nadhani jamani, kama hajakosea kumwambia hivi Fahyvanny, lakini kuna jamaa pia akaja kuandika hapa kwamba nimependa ulichokiandika ndugu yangu, kunywa Pepsi ya baridi, mimi nakuja kulipa. Baada ya Fayma sasa mwenyewe kuzungumza kwamba yeye ni pisi kali. Hii ndo ile kauli ambayo raia wanasemaga ni kama umeotambaa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama mama amekuwa anajisifu sana sasa hivi tangu Vanny Boy arudi kwenye mikono yake, japokuwa mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tatizo kwenye hili kwa mtu kujisifia baada ya kurudisha kiumbe wake ambaye alikuwa amepotea, kondoo wake, unajua zile. Wako watu wengi ukiachana na hawa maarufu tu, hata mtaani tunaona dada zetu wanatambiana sana. Sasa Fahyvanny yeye ni nani ashindwe kumtambia mwanamke mwenzake au vipi vipi? Ifanyike hivyo tu kama kuna ubaya au vipi? Mimi lakini nimeona kwa upande wangu ina sound poa, sijaona ubaya kabisa kwa Fahyvanny kujitamba kwamba yeye ni piskali. That's why pia mtu mzima Vanny Boy ameamua kurudisha majeshi kwa mwanadada. Sijui una maoni gani mtazamaji wa Gossip Unlocked, kwa sababu haya ni mambo ambayo yako duniani siku zote. Tunaona girls wanatamba kila siku, lakini kwa Fahyvanny kumekuwa na ubaya. Kwa kuna mwamba amepiga kikumbo hapa au amepiga mkwala kwamba piskali huwaga hazililii kabisa wanaume, wanaume huwa wanajirudisha wenyewe. Na unafahamu pia Fahyvanny mpaka leo anatumia jina la Vani. Yani ndio maana anajiita Fahyvanny. Yeye ni Fayma. So hii Fahyvanny anamaanisha ni connection kati yake yeye pamoja na mtu mzima Rayvanny, na hakuwahi kubadilisha jina hili since day uno huko ambapo walikutana yeye na Rayvanny. Au vipi? Zungumza na mimi kupitia sehemu ya maoni hapo chini kupitia Gossip Unlocked. Sasa hivi twende sawa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Mimi Wananiita Gesamba and I will be back here soon. Niko na jambo pia la kukufahamisha.